Bwana, moja kati ya story ambayo nimekutana nayo pia kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye Insta story ya kwake Kajala. Hii imenigusa nikasema acha nikusogezee hapa Msasa. Story hii inaweza ikakufanya ukajisikia huenda hivi sasa Kajala kwa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, yani yeye kuachana na Harmonize, huenda kuna mambo mengi yamejificha ndani yake. Ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story, na kukumbusha tu kwamba ukiona rafiki, ndugu, mtu wako wa karibu, mume, mke au hata mtoto wako kabadilika kuwa adui kwako, basi nataka ujue tu hakuwahi kuwa mwema kwako tangia awali, ni muda tu ulikuwa haujafika kukudhihirishia uadui wake kwako. Tuishi na watu kwa uangalifu mkubwa sana, maana dunia ni sehemu yenye kutema uchafu wote kabla haujafika kwa Muumba. Ishi na watu kwa nidhamu sana na umakini mkubwa mno, usijisahau. Hicho ndo ambacho amekiandika Kajala kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story. Sasa ukiangalia amemtaja mume na nini, then ukipita kwenye ukurasa wa Instagram kwake Harmonize sasa hivi amefuta kabisa kitu chochote ambacho kinamuhusu Kajala, lakini mwanzo alikuwa ameweka husband and father, kama ni baba pamoja na mume. Sasa hivi ametoa hivyo vitu vyote, na hii huenda inadhihirisha kabisa hayuko tena na Kajala na sio kiki wala nini, lakini hichi ambacho amekiandika Kajala huenda ndani kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Unajua tena mahusiano, watu wakipendana kuna mazuri, kuna mabaya, kuna hichi ambacho mnakiongea kwa ajili ya future, lakini mambo yanapobadilika kila mtu anaamua kwenda njia yake na anafuata kile ambacho kinamhusu. Sasa vile ambavyo mlikuwa mmevipanga pamoja vinabadilika vyote, na kama ulikuwa una vitu ambavyo unaviwazia kuhusu mtu wako, basi ukiwa mwenyewe unaanza kujiwazia upya kabisa. Lakini tumeona hivi sasa Kajala amekuwa busy sana na mwanaye akimpa support kwenye duka lake, lakini pia wameenda huko South Africa wameenjoy, so nadhani yuko sehemu sahihi na yuko na furaha pia, lakini pia Harmonize na yeye anaendelea na show zake, anaendelea na mishe zake, na tarehe 25 siku ya kesho ana show. Kwa hiyo maisha yanaendelea kama kawaida, na huo ndio ujumbe ambao aliandika Kajala kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story. Niache comment yako, utakometisha kinoma noma. Cha msingi hakikisha basi usubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Hii ni Msasa, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.